Bwana Yesu asifiwe na tumaini hujambo popote pale ulipo mtazamaji wetu. Ni siku nyingine tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2026. Hapa ni kanisani KKKT ushirika wa Boko ambako pafanyika uzinduzi mkubwa kabisa wa kitabu cha Moyo wa Familia, Chimbuko la Maadili, Tabia na Utu, ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mnasihi lakini pia ni mwandishi wa vitabu mbobezi kutoka hapa nchini Tanzania, ambaye pia ni mume na baba kwa familia yake, lakini ni mchungaji mwandamizi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa maana KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa takriban miaka 31. Na huyu si mwingine hapa ambaye namzungumzia ni Dr. Enock Mlyuka. Mara hii ametuletea kitabu hiki kizuri kabisa, kitabu cha Moyo wa Familia, Chimbuko la Maadili, Tabia na Utu, ambacho kinapatikana pale katika kanisa la KKKT Azania Front kule Posta kwenye ile bookshop ambayo tazamana na Benki ya Maendeleo. Utakwenda kupata kitabu hiki kizuri kabisa ambacho kitakwenda kukubariki. Lakini mara baada ya uzinduzi wa kitabu hiki, tumepata nafasi ya kuzungumza na wale ambao wameshiriki katika uzinduzi wa kitabu hiki, na wamepata nafasi ya kutuambia kwao kwanza wamepokeaje kitabu hiki, lakini kitawanufaisha vipi na mambo mengine pia wameyazungumza kuhusiana na kitabu hiki kizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kristo amefufuka.
Hakika amefufuka na hongera sana.
Asante.
Na tunafahamu kwamba ulikuwa na bega kwa bega na Dokta kuhakikisha kwamba kitabu hiki cha Moyo wa Familia kinatoka. Labda pengine kwako kitabu hiki kinamaanisha nini?
Ni kweli. Kitabu hiki kwangu kabisa kinamaanisha kwamba familia ndo kila kitu.
Ndio.
Hivi tulivyo ndivyo tulivyolelewa kwenye familia. Unavyomwona mtu mpole, mtaratibu au mkali au nini, kumbuka kwamba familia yake ndivyo ilivyo. Asilimia kubwa jinsi tulivyo ndivyo familia zetu zilivyo. Kwa hiyo kitabu hiki tulichokizindua leo kinakuonyesha kwamba katika familia ndio kila kitu.
Ndio.
Kwanza, familia yako ndio moyo wako ulipo. Familia yako leo na kesho umepata changamoto zozote za kiafya, za kazi, za nini, utabaki kwenye familia yako. Tena marafiki zako wote watakukimbia, utabaki wewe na Yesu na familia yako. Kwa hiyo kitabu hiki kinatuonyesha kwamba familia ndio kila kitu, ndio moyo wa mtu, ndio msingi wa maisha ya mwanadamu.
Na wewe ni mama, natamani sana pia ungesema na kina mama wengine ambao wanakutazama kwa sasa. Upi ni umuhimu wa kukisoma kitabu hiki kwao?
Asante mtangazaji. Kitabu hiki kwa kina mama ni muhimu sana kwa sababu mama ndio mwalimu wa kwanza katika familia. Mama anapokuwa na mtoto wake yule mdogo, anasikiliza mama yake kuliko kila kitu, na ndio maana mtoto mdogo ukimnyonyesha mara nyingi anakutazama usoni, kwa sababu anakuwa na imani na wewe. Jinsi utakavyomlea ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo kina mama, tusome hichi kitabu tukielewe hatua kwa hatua, pointi kwa pointi, ili tuweze kukomboa familia zetu.
Sawa. Baba wakati anaandika kitabu hiki, najua pengine kuna changamoto mbalimbali ambazo alikuwa anazipitia. Wewe kama mama, na tuzungumza hapa kuhusu familia, ulikuwa unafanya nini katika kumsaidia kuhakikisha kwamba kitabu hiki pia tunakipata leo?
Kwanza, kuandika kitabu ni kazi ngumu sana. Unapoandika kitabu, kwanza uwe na utulivu wa nafsi, lakini familia yako iwe ni familia ambayo itakufanya wewe utulie, upate mawazo ya kuandika kitabu, upate maono ya kuandika kitabu, lakini pia uwe na muda wa kutosha. Mume wangu wakati anaandika hichi kitabu, anaamka usiku saa 7 mpaka kesho yake saa 10 jioni anaandika, anasoma, anaandika, anasoma.
Ndio. Jioni.
Chai, maji ya kunywa, matunda inabidi umletee pale pale, hainuki, ili aweze kutoa kitu kizuri kinachowasaidia Watanzania wote.
Na pengine neno lako kwa yule ambaye mpaka wakati huu bado hajapata nakala ya kitabu hiki, wewe ungependa kumwambia nini?
Mimi namshauri kwamba akitafute hichi kitabu. Hichi kitabu kinapatikana katika bookshop ya KKKT pale Posta.
Ile bookshop imetizamana na Maendeleo Benki. Akipata hichi kitabu au aje hapa kanisani Boko atapata hichi kitabu. Kuna namba zetu pia atatupigia kama akikutana na changamoto yoyote, pia sisi tutamshauri na tutamsaidia. Lakini ni vizuri kila Mtanzania, kila mwanafamilia apate hichi kitabu kwa ajili ya kujikumbusha mambo mengi. Tunakumbushana katika familia. Hakuna ambaye ni topu katika familia, ni Mungu tu ndiye anayetusaidia.
Kwenye kitabu hiki kuna mada mbalimbali ambazo zimezungumzwa. Pengine kwako binafsi nikikwambia mada moja tu ambayo unasema hii mimi nimeipenda zaidi, ni mada ipi kwenye hichi kitabu?
Hichi kitabu kina mada nyingi sana na mada zote ni nzuri, lakini katika familia yoyote inapoingia mgogoro kwenye familia, baraka zinakimbia, mafanikio yanatoweka, kinachokuja ni maumivu, ni mateso, ni kuparalaizi, ni msongo wa mawazo, watoto hawawezi kuenda inavyotakiwa kwa sababu wazazi wenyewe mnagombana, yaani familia yote inavurugika.
Ndiyo.
Kwa hiyo suala la mgogoro katika familia ili lisiwepo, tusome hichi kitabu, tujifunze, tuelewe, tuwasaidie na wengine.
Nikushukuru sana mama, Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe sana, asante sana.
Amina mama, ubarikiwe. Amina.
Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.